Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kesi namba 5 ya uhujumu uchumi inayomkabili mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Marco Pima na wenzake wawili, na hiyo ni mara baada ya wakili wa upande wa utetezi Sabato Ngogo kushindwa kurejea tena katika mahakama hii katika siku ya leo Novemba 21 mwaka 2022 kutokana na kupata udhuru ya kwenda kuuguza ama kushughulika na afya ya mwanaye aliyeugua ghafla katika siku ya leo. Awali mahakama hiyo ilitoa udhuru kwa wakili huyo Sabato Ngogo mara baada ya kumalizika kwa ushahidi wa shahidi wa saba wa upande wa jamhuri ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Enoki Marijani. Sabato alieleza mahakama kuwa amepata taarifa za ghafla za kuugua kwa mwanaye, hivyo akaiomba mahakama impe nafasi ya kwenda kushughulikia afya ya mtoto wake huyo. Ombi hilo alikupingwa na mawakili wa upande wa jamhuri na kusababisha mahakama hii kutoa saa 3 kwa wakili Ngogo kuweza kushughulikia afya ya mwanaye. Lakini hata mahakama hii iliporejea kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mashahidi wengine wa upande wa jamhuri, wakili Sabato Ngogo hakuonekana katika chumba cha mahakama na kupelekea wakili mwingine wa upande wa utetezi Mpaya Kamara kuieleza mahakama kuwa amefanya mawasiliano na wakili Ngogo, lakini wakili Ngogo ameshindwa kupokea simu yake, jambo ambalo linaweka katika sintofahamu ya kutokuelewa wakili huyo anaendeleaje kwa sasa. Lakini pia akaendelea kuieleza mahakama kuwa amefanya mazungumzo na mshtakiwa namba 3 ambaye hapa mahakamani anawakilishwa na wakili Ngogo Sabato kuwa wataweza kuendelea bila ya wakili Ngogo Sabato au la. Lakini wakili huyo akaieleza mahakama kuwa mshtakiwa huyo namba 3 ambaye hapa mahakamani ni Innocent Maduhu, mchumi wa jiji la Arusha, alimjibu wakili huyo ni vyema wakaendelea wakiwa na wakili wake Sabato Ngogo. Hivyo na kupelekea mahakama hii kuahirisha shauri hilo mpaka katika siku ya kesho Novemba 22 mwaka 2022, na hii ni mara baada ya mawakili wa upande wa jamhuri pia kutokuwa na pingamizi katika swala hilo. Kumbuka katika kesi namba 5 ya uhujumu uchumi inayomkabili mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Marco Pima, watuhumiwa wengine ni mweka hazina wa jiji hilo Mariam Mshana pamoja na mchumi wa jiji hilo Innocent Maduhu, ambapo ilifika wasaa washahidi wanane wa upande wa jamhuri kuweza kupanda kizimbani na kutoa ushahidi wake wa msingi juu ya tuhuma zinazowakabili watuhumiwa hao. Kesi hii inayosikilizwa na hakimu mkazi Serafina Nsana inasikilizwa hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo hipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Asante, tukutane katika siku ya kesho katika ushahidi wa shahidi wanane wa upande wa jamhuri.